Kwa mujibu wa taarifa zisizo rasmi kutoka kwa baadhi ya watu, wanadai kwamba Harmonize usiku wa kuamkia siku ya leo amemshambulia msanii wa muziki pia kutokea hapa nchini Tanzania ambaye watu wengi wanamfahamu kwenye sifa ya uchawa right now. Namzungumzia BABA LEVO, mtaalam fundi manyumba. Kupitia ukurasa wake wa Instagram pia Baba Levo amethibitisha hilo baada ya kuandika, imekuwa bahati mbaya sana kwangu usiku huu Harmonize amenishambulia. Alafu kwenye sehemu ya caption akaandika, naamini Mungu atanisaidia, nashukuru kayafanya yote haya mbele ya kamera. Kamera gani sasa? Huenda anamaanisha CCTV camera au pengine kuna baadhi ya watu ambao walikuwa na record, lakini kama kungekuwa kuna mtu ana rekodi nadhani video tungekuwa tayari tumekwisha zipata, ila still up to now bado hatujapata video hizo. Sasa Mange Kimambi amemcheka kupitia ukurasa wake wa Instagram, pia ameandika, Baba Levo umeniangusha, urefu wote huo unachapwa kama mtoto mdogo na Harmonize. Jamani, nimeambiwa Hamo kamchapa kama kamzaa. Sasa kumbe mtu mwenyewe una mdomo tu ila nguvu huna. Sasa kwa nini usiwe unamsifia bosi wako bila kutokana watu? Mimi mwenzio nina mdomo sababu najijua vizuri kwenye kukata mitama na kupiga vichwa niko vizuri pia. Aise, hii ni mbaya kwa Harmonize kama atagundulika kweli ana hatia ya kumshambulia Baba Levo, cause atamlipa. Kwa hiyo ataingia hasara kubwa kwelikweli kama Baba Levo atapata let's say mwanasheria mzuri wa kusimamia hiyo haki yake, kama kweli kuna uthibitisho mpaka wa video zikimwonyesha Harmonize akiwa anamshambulia kwa kumpiga Baba Levo, basi itakuwa faida kwake Baba Levo. Ni fundi sana kwenye kutengeneza hizi pesa, kwa hiyo itakuwa ni opportunity nyingine ya Baba Levo kutengeneza pesa nyingi, na Harmonize kuna namna atasheki hapo. Baba Levo atalipwa fedha nyingi kweli kweli. Maoni yako ni yapi? Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Mr. MIDDLO Middle Simba, that's my name. Bye bye till the next time.